Salimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni siku nyingine tena ya pekee na ya tofauti ambayo Yesu Kristo ametupatia kuwa uzima na hai tena. Na leo tunakutana katika kipengele kingine cha neno la Mungu. Hapa ni neno tu, pasipo neno huna uzima, pasipo neno hauna uhai, pasipo neno huna matumaini ya Mkristo kuishi. Hapana, pasipo neno utadanganyika na utakuwa ukidanganywa kila wakati. Kwa sababu gani? Hauna neno. Lakini ukiwa na neno la Mungu ndani yako, una nuru, una uzima, una chakula kilicho hai na chakula kilicho bora sana. Si kila mtu unayemuona leo anakurupuka anaenda mahali ambako anaenda kupata vitu ambavyo si sahihi. Kwa sababu gani? Hana neno. Lakini sisi tunapojifunza neno la Mungu tunajikuta kabisa kwamba tunapata uzima na ushindi. Haleluya! Kwa sababu gani? Kuitwa mshindi ndiyo fahari yetu. Haleluya! Kuitwa mshindi ndiyo fahari yangu, kuitwa mshindi ndiyo fahari yako, kuitwa mshindi ndiyo fahari ya kila Mkristo aliye duniani kote. Usipokuwa mshindi, wewe siye Mkristo. Ili uwe Mkristo bora, lazima uwe mshindi. Ndiyo kabisa. Ili uwe Mkristo bora, lazima uwe mshindi. Kwa sababu gani? Kristo alitushindia pale msalabani, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyika kuwa washindi. Kwa hiyo pasipo ushindi hakuna Ukristo. Na ukiwa ni Mkristo lazima uwe na vigezo vya kuwa mshindi. Ukiwa Mkristo, hata kama unapitia changamoto, unasema na hii nayo itapita kama mengine alivyopita, lakini Yesu hawezi kupita. Hiyo inakuwa ni nguvu ya ushindi. Kama hauna nguvu ya ushindi ndani yako, chochote ambacho kitakuja kwenye maisha yako kitakutoa kwenye position ya maisha yako. Ndio. Chochote kile. Vita inapokuja itakuondoa katika position ya maisha yako. Kwa sababu gani? Hauna nguvu ya ushindi katika maisha yako. Kumbuka kwamba Kristo alishinda, na kama Kristo asingalishinda katika maisha yetu, sisi tusingelifanyika kuwa washindi. Mimi na wewe tusingelifanyika kuwa washindi. Lakini Kristo alivyoshinda pale msalabani, na Biblia inaniambia alishinda mauti. Aliposhinda mauti, alishinda kwa ajili yangu na yako, ili wewe na mimi tuitwe washindi ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Fahari yako wewe Mkristo ni ushindi. Fahari yako wewe Mkristo ni kuitwa nani? Mshindi. Tuangalie neno la Mungu linasemaje katika kitabu kile cha Warumi. Warumi sura ile ya 8 na mstari ule wa 37 mpaka mstari ule wa 39. Biblia inasemaje? Tusome, chukua na wewe ya kwako usome. Biblia inasema hivi: lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Katika mambo hayo, sio nusu, sio robo, sio nusu na robo, hayo yote. Katika mambo yote unayoyapitia wewe katika maisha yako unayashinda. Ndivyo Biblia inavyosema, sio mimi Pastor Christine. Ni Biblia, neno la Mungu linasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Tena nasema hivi, zaidi ya kushinda. Zaidi ni viwango vya juu tofauti na vile vilivyopo chini. Zaidi tunashinda, ili kukuonyesha kwamba unashinda kwa viwango vikubwa, anakuwekea zaidi. Napenda sana Yesu, neno lake huwa ni tamu. Zaidi tunashinda, zaidi ya kushinda, kwamba ulishinda lakini unaonyeshwa kwamba wewe ni mshindi zaidi ya kile ulichokishinda. Excellent. Unashinda alafu Mungu anakuambia wewe ni mshindi zaidi ya hicho ulichokishinda. Ina maana hata kama kuna jaribu katika maisha yako unalishinda lile jaribu. Hata kama lile jaribu wewe lilikuwa linakutazamisha kwamba wewe hili jaribu, wewe jaribu la kutazamisha kwamba mimi nitakushinda, lakini unaposoma Biblia inakwambia kwamba wewe ni mshindi zaidi ya lile jaribu. Japokuwa jaribu limekutangazia utashinda, lakini Mungu anakutazamisha kwamba wewe ni zaidi ya kile unachokiona mbele yako.
Ni zaidi ya changamoto unayoiona leo labda ya watoto wako. Ni zaidi ya changamoto ambayo unaiona leo labda juu ya mume wako na mke wako. Ni zaidi ya hiyo changamoto unayoipitia wewe leo, labda ni kwa ajili labda ya biashara yako, kazi yako, pesa yako, maisha ya uchumi. Ni zaidi. Ni zaidi ya kile ambacho unakiona kwako leo kwamba hakina hatima. Ni zaidi. Ushindi ndani ya maisha yako ni zaidi ya hicho unachokiona. Ni zaidi ya hicho unachokiona kwamba leo kitakufanya wewe kulose au kukosa kabisa vitu kwenye maisha yako. Mungu anakutazamisha kwamba wewe ni zaidi ya hicho. Na anapokutazamisha kwamba wewe ni zaidi ya hicho, anakutazamisha kwamba wewe ni mshindi. Amen. Wewe ni mshindi. Anasema hivi, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Jamani, mwage mnasoma maandiko na kuyaelewa. Zaidi ya yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua katika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala waliopo wala watakao kuwepo wala wenye uwezo wala wasio wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kunitenga na upendo wa Mungu ulio katika Yesu Bwana wetu. Wala kitu chochote, mauti, magonjwa, ndugu, rafiki, jamaa, kazi, biashara. Ni nini ambacho unakiona kwenye maisha yako kinakuonyesha kabisa kwamba hauwezi kukishinda? Ni nini? Wewe unaweza kukishinda katika Kristo aliyekupenda. Kuwa mshindi, kuwa mshindi ni kujitambua. Kuwa mshindi ni kujitambua. Kama haujitambui huwezi kuwa mshindi. Nakataa. Ili uwe mshindi ni lazima ujitambue kwamba aliyenipenda ni Yesu Kristo na si mwanadamu. Aliyenipenda sio Pastor Christine. Aliyenipenda sio mwanadamu awaye yote. Aliyenipenda ni Yesu. Na kama Yesu ndiye aliyenipenda mimi, Yesu kwanza, baadaye ya lile jaribu kwanza. Kwamba huyu Yesu aliyenipenda ninapomtazama kama silaha yangu ya kuwa mshindi, hayo yote yanayokuja kuniondoa kwenye eneo la kunifanya mimi kuwa mshindi lazima yakae kando. Kwa sababu gani? Kuna Yesu kwanza. Yesu kwanza katika kila kitu chako, mpendwa mtoto wa Mungu. Yesu, vingine vyote ni vya ziada. Majaribu, mapito ni ya ziada. Na kadri unavyopitia changamoto katika maisha yako, ndio zaidi uendelee kumtafuta Mungu katika maisha yako. Kwa sababu gani? Huyo ndiye anayekufanya wewe kuwa imara. Meshach, Daniel, nenda kusoma kitabu cha Daniel. Daniel ile sura ya 2. Uangalie hawa jamaa walivyosimama katika swala la kwao la imani, katika swala linaloitwa mapito. Walimwangalia Mungu kwanza kabla ya changamoto. Haikuwa nyepesi, haikuwa rahisi. Hata ninavyozungumza na wewe katika hayo mambo unayoyapitia sio kitu chepesi, ni kitu kigumu sana. Wakati mwingine unaweza ukaniambia, mchungaji unaongelea nini? Mchungaji unasema nini? Mchungaji, yani hauelewi mimi ninachokipitia. Mpendwa, inawezekana mimi sielewi unachokipitia, lakini yupo rafiki mwema sana na ambaye ni kipenzi chako Yesu Kristo. Anajua kile unachokipitia wewe katika maisha yako. Na kwa sababu anajua kile unachokipitia kwenye maisha yako, yeye ni rafiki yako. Yeye yuko pamoja na wewe katika yote hayo unayoyaona na unawapitia kwenye maisha yako. Usifikiri kwamba uko peke yako, uko na Mungu. Na ukiwa na Mungu, kumbuka kwamba una utatu wake mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wako katikati na wewe.
Kwa katika changamoto zote hizo, mpendwa mtoto wa Mungu, unatakiwa ujenge imani yako katika swala la kuhakikisha kwamba wewe umekuwa mshindi. Unajua, ukishaanza kujitangazia ushindi, sio rahisi kushindwa. Yep. Sio rahisi kushindwa. Unapoanza kuona kushindwa, ni rahisi sana kujitengenezea ushindi. Unajua, kama Daudi angeweza kujitengenezea kushindwa, asingeweza kumshinda Goliath. Hapana. Unapoanza kujitengenezea tabia ya kushindwa, unajitengenezea tabia pia ya kufeli katika kila kitu kwenye maisha yako. Na kama Mkristo na kama mtoto wa Mungu anayeniangalia siku ya leo, ambaye ameumbwa kwa mpango wa Mungu na kwa kusudi la Mungu chini ya jua, wala haistahili kusema kwamba mimi nimeshindwa. Hapana. Hebu simama katika viwango vya Daniel. Hebu simama katika viwango vya Daniel. Lakini katika ile changamoto aliyosimama nayo, aliamini kwamba yeye ni mshindi. Simama katika viwango vya Daudi. Anaenda kupigana na giants anaitwa Goliath, lakini alisimama akiamini kabisa kwamba yeye ni mshindi. Ushindi unaanza kutangazwa na wewe mwenyewe kabla mtu mwingine hajaweza kukutangazia ushindi. Uone kwanza ushindi kwenye maisha yako. Kabla mimi mchungaji sijaja kwako kukwambia habari ya ushindi, jianza kujiona kwamba ni mshindi. Na wakati nitakapokuja kwako nije kumalizia tu kwamba wewe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ndivyo Biblia inatuambia katika Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11. Haleluya. Mimi na wewe tu washindi, lakini tutakuwa washindi pale tutakapotambua kabisa kwamba sisi ni washindi. Kuna mengi ambayo unakutana leo na mengi unakutana nayo leo, si kwa sababu tu unakutana nayo kwa viwango vingine vya aina yoyote, ni kwa sababu Mungu anataka kupima uwezo wa ushindi wako. Changamoto nyingi unapitia kwenye maisha yako, Mungu anataka kupima viwango vyako vya ushindi. Hey, mpendwa, huwezi kuwa mshindi kabla ya changamoto. No. Ili ujulikane kwamba wewe ni mshindi, lazima changamoto ije. Na hiyo changamoto ikija, lazima ikupime kweli kweli. Itakapokupima kweli kweli, ndipo utakapojua kabisa kwamba je, mimi hapa ni mshindi au mimi sio wa kushinda. Ushindi, hiyo ndiyo fahari yako. Ushindi ndiyo fahari yako. Tukiangalia neno la Mungu katika Zaburi ile ya 60, Zaburi ya 60. Zaburi ya 60 tuangalie ile 12. Zaburi ya 60 na mstari ule wa 12. Maandiko yanasemaje? Maana kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Sasa kwa msaada wa Mungu, kwa maana nyingine, changamoto inapokuja kwenye maisha yako, wewe huwezi kuishinda. Na ili ujulikane kwamba wewe ni mshindi ni kwa msaada wa Mungu. Sasa kama ni msaada wa Mungu na wewe uko na Mungu, utashindaje? Huwezi kushinda. Ili uweze kushinda, lazima ujiunganishe na Mungu ambaye ataweza kukushinda na kukufanya wewe kuwa mshindi. Ni damu ya Yesu tu iliyotufanya kuwa washindi. Sasa usipojiunganisha na Yesu Kristo atakaye kufanya wewe kuwa mshindi, utajiunganisha nini? Mizimu? Nini? Majini? Utajiunganisha na nini? Majini yanafikaga wakati yanafeli. Wachawi wanafikaga wakati wanafeli. Ushirikina unafikaga wakati unafeli. Lakini liko jina lisilofeli la Yesu Kristo katika maisha yako, ambalo ukijishikamanisha na hilo jina la Yesu Kristo, maisha yako yote unakuwa mshindi. Kwa sababu gani? Ipo damu ya Yesu Kristo iliyeshinda damu zote ulimwenguni. Hatuna historia kwamba kuna damu iliyoweza kushinda damu ya Yesu Kristo. Hatuna hiyo historia katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Hatuna. Hatuna kabisa. Angalia kuanzia Mwanzo mpaka ile Malaki, hakuna. Angalia Mathayo mpaka Ufunuo, hakuna. Ili mimi na wewe tuweze kuwa washindi, ni lazima tuweze kuambatana na Mungu, na kwa msaada wake tutatenda mambo makuu.
Mara zote unaposhikamana na Mungu, hata kama kuna kitu kimekuja kukuondolea hofu kwenye maisha yako na kukuwekea hofu kwenye maisha yako, mara zote ile hofu huwa inaondoka. Kwa sababu gani? Kwa msaada wa Mungu utaweza. Pasipo msaada wa Mungu huwezi kuitwa mshindi. Ushindi sio kuwa na majini. Ushindi sio irizi kiunoni, mkononi, wapi. Ushindi ni kushikamana na Yesu Kristo aliyeitwa mshindi. Akafa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Biblia inasemaje? Alienda kuzimu, akamfunga shetani, akaleta ufunguo, akatupa mamlaka, mimi na wewe, akatufanya kuwa washindi. Ndani ya jina lake sisi tunaitwa washindi. Ndani ya jina la Yesu Kristo wewe ni mshindi. Wakati mwingine wachawi wanakukanyaga kanyaga, wanakutembelea, wanakufanya wewe kuwa mali yao, wanakufanya wewe wawe kapeti yao. Kwa sababu gani? Hujajiunganisha na Yesu vizuri. Hakuna aliyejiunganisha na Yesu Kristo vizuri, hakuna aliyejiunganisha na damu ya Yesu vizuri, alafu shetani akamfanya kuwa kapeti yake ya kufutia miguu. No. Hakuna aliyeshikamana na Yesu vizuri alafu shetani akamfanya kuwa kapeti yake ya kufutia nani viatu vyake. No. Wachawi wamekufanya leo kuwa kapeti ya kufutia miguu yao. Baada ya shughuli zao nzito, wanakuja wanakupita juu, wanajifutia miguu yao, wanamalizia shughuli yao. Kwa sababu gani? Haujajiunganisha na nguvu ya Yesu Kristo, hauna ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana leo wachawi wanakufanya kuwa kapeti yao. Ndio maana leo wachawi kila ukilala unasema nimeota nakula minyama kweli, alafu minyama yenyewe ilikuwa kwenye sherehe. Utakosaje kula minyama wakati hauna damu ya Yesu? Leo nakwambia nilikuwa kwenye sherehe naona tu nakunywa nakunywa. Unakunywa nini? Unakunywa nini? Lakini sisi tulio ndani ya Yesu Kristo tunakunywa damu ya Yesu, tunakula mwili wa Yesu Kristo, tunashiriki agano na damu ya Yesu Kristo, tunafanywa kuwa washindi. Maana kufanywa washindi ndiyo fahari yetu. Kufanywa mshindi ndiyo fahari yangu, ndio fahari yako, ndani ya jina la Yesu Kristo. Tamani sana katika maisha yako kufanywa mshindi, kwa sababu unapokuwa mshindi hakuna adui atakayekuweza katika maisha yako. Unapokuwa mshindi, maisha yako yote na vitu vyako vyote ni lazima viwe strong. Biashara yako lazima iende. Kwa sababu gani? Wewe ni mshindi na lazima biashara yako iende. Hakuna magonjwa yatakuja akakuchezea chezea. Kwa sababu gani? Wewe ni mshindi. Hata ndoa yako kama inapitia changamoto, Yesu Kristo ni mshindi ndani ya hiyo ndoa yako. Hata watoto wako wakati mwingine wanaposumbua hapo nyumbani, Yesu Kristo ni mshindi kupitia watoto wako. Haina sababu ya kukata tamaa na kuvunjika moyo. Yupo Yesu Kristo anayeweza kukufanya leo kuwa mshindi. Unganishwa na huyo Yesu Kristo na hatima yako itabadilika. Inawezekana umekosa kuwa mshindi kwa sababu kuna vitu vimesumbua maisha yako. Inawezekana umeshindwa kuwa mshindi kwa sababu umevunjika moyo na kukata tamaa. Leo ipo habari nyingine tena. Anza na Yesu Kristo upya. Tamka maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Nimekutenda mengi yasiyostahili mbele ya madhabahu yako. Leo hii Mungu, ninavua uovu wangu wote niliyokutenda. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia sasa mimi ni mwana wa Mungu. Mimi kuanzia sasa ni mtoto wa Yesu Kristo. Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Asante Yesu Kristo kwa kunisamehe, maana ulisema utazisamehe dhambi zangu na hautazikumbuka tena. Na kushukuru Yesu Kristo kwa kunipokea na kunikubali. Sasa mimi ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Wewe ni mshindi. Acha kuvunjika moyo. Acha kukata tamaa. Wewe ni mshindi ndani ya jina la Yesu Kristo. Sema mimi ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Sema mimi ni mshindi ndani ya damu ya Yesu Kristo. Sema mimi ni mshindi kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema mimi ni mshindi na nitaendelea kuwa mshindi siku zote za maisha yangu. Shalom, shalom, tembea na ushindi ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amen.